Sidhani kama ni issue ambayo inaweza ikatumia hata miaka 4 kuweza kutengeneza uwanja. Kwa wao wanachokiwaza ni namna gani tunapoweza kushinda ubingwa ndani ya uwanja, ni namna gani ambavyo tunaweza tukadominate soka, lakini kwenye eneo la uwanja inawezekana kwao sio kipaumbele kikubwa.
Sawa.
Na kwa nini watu hawaweki uwanja kama ni kipaumbele kikubwa? Hapa nilikuwa nimetoka kuzungumza muda sio mrefu, kwa maana ya kwamba ukishaanza kutengeneza project ya uwanja, maana yake automatically tu kuna sehemu utaregarega. Hutaenda leo hii kumsajili Pacome Zouzoua au kumsajili Jean Charles Ahoua kwa milioni 300, milioni 400, wakati unakwenda kutengeneza uwanja, kwa maana ya kwamba kuna sehemu utapunguza gharama ili uweze kuwekeza kwenye uwanja. Utakapopunguza gharama ili uwekeze kwenye uwanja, unapokwenda kukutana na mpinzani wako akikuweka tano, hiyo mechi shughuli yako itakuwa imeishia hapo, project itakuwa imeisha hapo, kila kitu kitakuwa kinamalizikia hapo.
Imeishia hapo. Ehe, sasa hapo hapo ndo mimi nakuja nasema ya kwamba ili kufanya haya mambo yaende vizuri na kila kitu kiende sawa katika hili, wapate hizo pesa za kusajili, wapate kila kitu ambacho wanacho bila kuathiri mambo mengine. Hawa watu wawili washirikiane, wakae pamoja, watengeneze uwanja, uwe uwanja wao wa nyumbani na wautumie. Maana yake ni kwamba suala la kila mmoja kutengeneza uwanja wake limeshindikana.
Na kwenye eneo la wadhamini wana wadhamini tofauti, yani hiyo brand name inakuwaje?
Wana wadhamini tofauti.
Si wanatafuta jina la kuapa?